Oh yes, mtazamaji wa Umela Media, kati ya big story kwa hivi sasa ni kuhusiana na msanii wa Bongo Flava Zuchu ambaye imeshawekwa hadharani kwamba yeye na Diamond Platnumz kwa hivi sasa mahusiano yamekwisha kufa na kila mmoja hivi sasa anaendelea na maisha yake, lakini watu wengi wakawa wanataka kufahamu ni kitu gani ambacho kimesababisha mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuingiwa na mtikisiko kiasi cha wawili hao kuamua kutemana, wakati kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa kila siku wanaonekana wao tu wakijiposti wakieleza namna gani ambavyo wanapendana kwenye shows na nini, na ikafika stage mpaka watu wakawa wanasema kwamba baadhi yao, lakini hivi Diamond Platnumz amekamatwaje na Zuchu kiasi kwamba mwamba anaonekana kama afurukuti na vitu kama hivyo. Sasa moja kati ya sababu ambazo zimetajwa kwamba Diamond Platnumz kutemana na Zuchu ni kwa sababu ya kuingia kwa Sarah kwenye shughuli zao hivi sasa. Unakumbuka kwamba kuna show Diamond Platnumz alifanya hapa katikati, alafu akawa amemention Sarah kama moja kati ya wapenzi wake wa zamani ambao bado anawakumbuka sana, na akawa amefunguka kwamba ndo mtu ambaye alimfanya mpaka akaenda kuandika ngoma inakwenda nenda jina la Nenda Kamwambie. Unaikumbuka hiyo ngoma Diamond Platnumz, au sio? Sasa inaelezwa kwamba hiyo hapo ilikuwa ni special dedication kwa Sarah. Sasa walivyokuja tena kuonekana pamoja, ikaonekana kama Diamond Platnumz sasa anaanza kumpa airtime hivi, au sio bana? Kwa maana kwamba anamzingatia na nini, kitendo ambacho kwa namna moja ama nyingine kikawa kimemkera sana Zuchu, na akaona kwamba haiwezekani yeye ana date na mtu ambaye kumbe bado anakumbuka wapenzi wake wa miaka nyuma, anashindwaje kuamini kwamba anamsaliti na vitu kama hivyo. So akawa akaona it's better kwa sasa kuangalia namna gani ambavyo anaweza kaendelea na maisha yake. Lakini vile vile ugomvi ambao umetokea hapa katikati kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, ikaingia pia hata yule mpenzi wa Harmonize pia na yeye akamishia hiyo beef kwa Zuchu na vitu kama hivyo. Sasa Zuchu pia akameona kama anatumiwa na Diamond Platnumz hivi, pindi anapokuwa na changamoto zake, basi Zuchu anakuwa anatumika na kama daraja hivi la Diamond Platnumz kuweza kupata relief. Kwa hiyo akichanganya na hiyo hapo ya Sarah, anaona kwamba kama hawawezi kuwezana hivi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Zuchu kwa hivi sasa inaelezwa kwamba ameshanyenyua mpaka mabegi nyumbani kwa Diamond na ameamua kwenda nyumbani kwake kwa ajili ya kuendelea na maisha yake. Japokuwa sasa issue kubwa ambayo inabaki ni kwamba Diamond Platnumz ndo bosi, unajua ndo bosi wa Zuchu pale WCB na vitu kama hivyo hapo. Na sasa hapo itakuwaje? Na tayari washakubali kuchanganya mapenzi na kazi. Haitakuwa kama Ngoswe kipenzi cha Ngoswe penzi kitovu cha uzembe hivi eh? Bana, unaweza kukuta kuna namna hivi yani mambo ya kuchanganya mapenzi na kazi haya bana. Diamond Platnumz akiamua kununa na Zuchu akanuna, sasa hapo sisi tutapataje ngoma kali tena? Wakati tunategemea wawili hawa waweze kukaa kwa pamoja na ku discuss ideas namna gani ambavyo wanaweza kaja na kitu kizuri zaidi kwenda kwa mashabiki wao na wao wapate kufurahi na mambo mengine kama hayo hapo, au sio? Lakini all in all, tukae tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitatokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kama wanaweza kusolve mambo yao ama kama ndio hivyo wanafanya kiki na nini. Sinajua muda mwingine mastaa pia kibongo na vitu kama hivyo. Bwana, tusubiri afu tuone ni kipi ambacho kitatokea. Na wewe pia unaweza kuniambia hivi, kuchanganya mapenzi na kazi, wewe ushawahi kujaribu eh? Pengine una mpenzi wako lakini huyo huyo unataka ufanye naye kazi, na je, kipi kikutokea scenario? Hebu niambie kwenye neno la kutolea maoni hapo. Ujumbe wako nitausoma na mambo yatakwenda vizuri zaidi.